Sulemani aweze kufanywa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ikafanyika hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa mfalme Sulemani alikuwa amechaguliwa kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sivyo Adonia ambaye alikuwa amejiweka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie mtu mwingine, Waamuzi 13
Waamuzi 13, kitabu ni cha Waamuzi 13, ni kidogo. Waamuzi 13. Waamuzi 13 kuanzia hapo
1 hadi 5.
1 hadi 5. Waamuzi 13 1 hadi 5. Wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora kwa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa mtoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba naye utazaa mwana mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona hapa Samsoni anachaguliwa kwa mpango wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wazazi wake wanapewa masharti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wakati mama yake atakaposhika mimba, Bwana Yesu asifiwe, asile kileo chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati atakapozaliwa huyu mtoto, wembe usipite juu yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa Waisraeli kutoka kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome 16
13 16 Biblia Takatifu.
hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waamuzi 16.
Waamuzi 16.
Waamuzi 16 13 hadi 17.
Ndio. 13 hadi 17. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukinifunga hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu, katika mtande wa nguo. Basi akavifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Naye akaamka usingizini, akang'oa ule msumari na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema wanipenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumudhi roho yake, akadhikika hata kufa. Niendelee?
17.
17. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu wenzangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunamuona Samsoni ambaye alikuwa amechaguliwa kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni kwa mamake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wazazi wake wakamtunza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yeye mwenyewe akashindwa kujitunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza hakuwa ni aoe katika ile jamii ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Lakini yeye akaenda kuchagulia mke huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambapo alikuja akafichua siri ya zile nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio akawa ameharibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, unaweza kuwa umechaguliwa katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini usipoenenda na vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaharibu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana mpango mzuri nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kutufanikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nasi tuende na vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Changamoto zote, Bwana Yesu asifiwe, hazitazuia ufanisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata uwe kuna changamoto za aina gani za karo za watoto wako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu kama amepanga ya kwamba unaenda kufanikiwa, utafanikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaenda kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Aliko Yesu.
Amen.
Najua ukiambiwa kwamba Mungu atakufanikisha, Bwana Yesu asifiwe, unajaribu kujihoji na kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hivi kweli kuna lipi mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ibrahimu alipoambiwa na Mungu ya kwamba mimi ni ngao yako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu alikuwa na maswali, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema sasa hayo unayoongea, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaongea hivi kweli Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini hata mwana sina mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata wewe unaweza kuwa unajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anaenda kufanya jambo, Bwana Yesu asifiwe, katika familia yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Aliko Yesu. Kwa kuwa wewe umechaguliwa kwa mpango wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Angalia, Yusufu alikuwa amechaguliwa kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Na yeye mwenyewe akaweza kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njaa ilipotokea dunia nzima, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla wazazi wake kule Kanaan wafikirie kwamba kule Misri kuna chakula, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa anakula.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hao waje, yeye tayari alikuwa anakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule Amerika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijafika Amerika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu walifika Amerika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatafika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna maneno kule ambapo watu huwa wanaulizwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
what generation are you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiswahili, wewe umetoka katika kizazi kizazi kipi?
Kipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa si kwamba eti mimi nimetoka katika kizazi cha kwa jirani, kizazi cha kwa Kadenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule iko na maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani katika familia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama yule baba alisoma mpaka akawa na degree, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yeye yuko katika first generation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtoto akisoma mpaka akipata degree, Bwana Yesu asifiwe, yeye anakuwa sasa yuko second, na mjukuu akipata anakuwa ni third, Inaenda hivyo.
Amen. Generation. Third generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiamua which the generation are you, Bwana Yesu asifiwe, unasema I'm the fifth generation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.